Mwaona Azamoho. Haya, ndio hiyo.
Mimi yangu ni shukurani kumtolea Mungu kwa kupata moto.
Yes. My push and my efforts are bearing fruit. Leo tuko hapa, next week tutakuwa mahali kwingine, next week tutakuwa mahali kwingine kuwasha moto ili watu wafaidike. Njama njama.
Kwa jina naitwa Jefa ya Jefa, na ninamshukuru Mungu sana kwa muda ule ambao tumejitawala.
Yes.
Ni muda mrefu, tumekuwa na viongozi wengi, lakini huyu ameonyesha mfano ambao hatujauona.
Naam.
Moto umefika, maji yamefika.
Yes.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu, nasema asante sana.
Umekaa muda gani kabla ya kupata moto mzee? Kwa miaka mingapi?
Muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu tumejitawala. Mnakwambia nimepiga kura mwaka wa 63, Kijiwe Tanga ndio ilikuwa kituo, na mpaka leo ndio moto tunaupata. Namshukuru Mungu zaidi na zaidi, maana tumekuwa na viongozi wengi, lakini huyu vile alivyotufanyia naona sijui tena la kusema. Mungu tunamshukuru, maana hivi tunakunywa maji hapa, moto uko hapa, kama hutosifu utasifu nini?
Yes. Yes.
Kwa hivyo mimi naona nina sifa. Tuna mambano, huyu bibi alikuwa akitaka maji Msambaa kwa kichwa, maji niko nayo hapa, moto tulikuwa hatuna moto, tunao hapa.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo naona ni shukrani kubwa, shukrani kubwa sana
Kwa wale ambao labda hawana, wewe unaonaje?
ni wapate moto. Hivi hapa kumebaki majirani wangu wawili, tumepakana na chifu wa Ganda Kitunga, naye ambaye hana moto. Hata angekuwa yuko hapa, lakini anaona matatizo kidogo.
Yes.
Lakini kumebaki shamba mbili, ya Binya na ya Manure, hawana moto, nguzo hazikufika kule. Lakini naomba Mungu, naona hakika zitafika vile ninavyoona, maana dalili tumeziona, moto umetoka huko mpaka umefika hapa.
Yes. Okay.
Kwa hivyo naona nashukuru, maanake hata huu mkono hujikuna pale unapofika.
Yes.
Sasa umefika hapa, naona utaenda mbele.
Okay.
Kwa hivyo nashukuru sana
Mimi yangu ni shukurani kumtolea Mungu kwa kupata moto.
Yes.
Kwa hivyo nashukuru.
Asante. Aye.
Labda ulikuwa unapata changamoto gani venye ulikuwa huna moto hapa? Ulikuwa unachaji wapi simu? Na labda nataka utueleze.
Kwa majirani, nimekuwa napeleka kwa majirani, kupeleka simu,
madukani.
lakini hivi basi
Yes. Ni Ulaya.
nashukuru.
Haya.
Majina yako kamili?
Kazo Jefa.
Okay. Haya. Sawa.
He has made kuleta power katika area yetu. Pia we are really working with him aweze kuzidisha watu wengi kuconnectiwa na hii power, because itaweza kusaidia au to bring more opportunities to our youth and even our women, so that they can get some opportunities through the power connection ili waweze kufanya biashara zao. So thank you very much, Mheshimiwa, and we are really behind you kwa hii mission yako ya kuconnect Kilifi County. Asante sana.
Kutoka Mbaraka Chembe. Tuhitaji moto laini yetu ya kwa J tupate moto, hatujapata moto. Kwa hivyo Owen tusaidie tupate moto. Mheshimiwa wetu Owen tumwombea Mungu mashinani aingize moto.
Serikali inatupatia project, lakini nataka kusema kwamba serikali haipatii project za moto priority kama hapa pwani kama vile wanapatia mahali kwengine. This financial year nilipouliza mimi nimepewa pesa ngapi? Mimi nimepewa 3 million. 3 million cannot even do this project. Even this one, 3 million cannot. Ati mbunge wa Kilifi North amepatiwa pesa za power 3 million. He cannot even do one project. Hiyo ndio problem. Na hii sehemu yangu ni kubwa na watu wengi hawana moto. Na hawa watu wa Kenya Power pia wakija wakileta moto wanazembea. Hii project imechukua 1 year to accomplish kwa sababu ya kuzembea. Pia we have some issues with community. But mimi naona kwamba If this government is serious about the promises they have made to the people to increase connection, they have to start at the coast to ensure that we have power. But all the same, my push and my efforts are bearing fruit. Leo tuko hapa, next week tutakuwa mahali kwingine, next week tutakuwa mahali kwingine kuwasha moto ili watu wafaidike. Area hii ya Watamu Ward, we have over 3,000 customers ambao hawana moto. Now those are families, not households. Over 3,000 families ambazo hazina moto. And this is Watamu, which looks urban. Okay? Ambao sasa mimi nimefanya application kule kuhakikisha kwamba we cover at least half those people this financial year. Lakini nilipoenda pale nikaambiwa kwamba hakuna pesa ya kuweka hii moto. So many more people are off the grid. And I want to tell government that they have a responsibility. Not just build huge roads in Nairobi and other places and get a lot of money. Wanatengeneza mabarabara makubwa huko ambao watu kidogo wanapitia na watu wa sehemu moja wanapitia, na huku kwetu bado watu wanaishi katika giza. Kukaa giza, our education standards will still go down. Access to many things, even information, will not be there. Power is of utmost importance, and I think national government needs to put more money at the coast to connect people to the grid. So, sawa. Sawa.